Title the same, Rebuild the Broken Altar, number 2.
Mada ya leo inafanana na Jumapili iliyopita ikisema jenga tena madhabahu iliyovunjika sehemu ya pili.
Around the 9th century BC, a King Ahab of northern Israel killed all the prophets of the Lord and tore down the altar of the Lord.
Karibu karne ya 9 kabla ya Kristo kuja, Mfalme Ahabu wa Israeli kaskazini aliua manabii wa Bwana na kisha kabomoa madhabahu ya Bwana.
At the time, the prophet Elijah, who was left alone, suggested to King Ahab, "Let us gather on Mountain Carmel and pray, and whichever God answers by fire, whether the Lord is the true God or Baal is the true God, let him be the true God."
Na wakati huo nabii Eliya ambaye alibaki peke yake dhidi ya manabii wengine wengi wa uongo alipendekezea mfalme Ahabu akamwambia, na basi tukusanyike katika mlima Karmeli na tuombe, na Mungu yeyote yule atakayejibu kwa moto, iwe ni Bwana ndiye Mungu wa kweli ama Baali ndiye Mungu wa kweli, huyo basi tumwache aitwe Mungu wa kweli.
Even though the 450 prophets of Baal cried out with loud voices, Baal could not send fire. But when the prophet Elijah rebuilt the broken altar and prayed earnestly, fire fell from heaven. Then Elijah killed all the false prophets, and heavy rain poured down from the dry sky, ending the 3.5-year drought and restoring blessings. This is the great story of God's victory recorded in the Bible.
Hata kama manabii wa uongo wa Baali 450 walipaza sauti kabisa, lakini Baali Mungu wao hakujibu na hakutuma moto. Lakini wakati nabii Eliya alijenga na kurekebisha tena madhabahu iliyovunjika na kubomolewa, na kisha akaomba kwa bidii, moto ulishuka kutoka juu mbinguni. Ndipo Eliya akaua manabii wale wote wa uongo, na baada ya pale mvua nzito ikanyesha kutoka juu angani, na ukame wa miaka 3.5 ukaisha na baraka zikarejeshwa. Na hii ni hadithi kubwa ya kazi ya ushindi ya Mungu imenakiliwa ndani ya Biblia.
Today, among you, there may also be some whose faith toward God has been broken, whose accumulated grace has collapsed, so that the fire of the Holy Spirit does not come and the showers of the blessing do not fall.
Na leo hii pia kati yenu kuna wale ambao imani yao kuelekea Mungu ilishavunjika na kubomoka, ambao neema yao waliokusanyisha imeporomoka na ikaanguka chini. Ndio maana moto wa Roho Mtakatifu hawashukii na hawajapata mvua wa baraka za Mungu.
Because of this, some may be experiencing a drought in their finances, a drought in their health, a drought in their love, a drought in their family, a drought in their business, and even a drought in gratitude and joy.
Na kwa sababu ya hiyo ndio utaona baadhi yao wanashuhudia ukame katika fedha zao, ukame katika afya, ukame katika upendo wao, ukame ndani ya familia zao, ukame katika biashara, hata ukame wa shukrani na furaha katika maisha.
Through today's words, just as the prophet Elijah ended the 3.5-year drought, I bless you in the name of the Lord that you too will end the drought of your weary life and instead experience a time of recovery and victory when showers of blessing pour down like a flood.
Basi kupitia ujumbe wa leo, kama vile tu nabii Eliya alikamilisha ukame wa miaka 3.5, Na kubariki kwa jina la Bwana ya kwamba na wewe pia utamaliza ukame wa maisha yako yaliyodhoofika na yanayokuchosha, na badala yake ushuhudie wakati wa urejesho, wakati wa ushindi, wakati ambapo mvua kubwa ya baraka itamwagika kama gharika katika maisha yako.
For this, I said last Sunday that the very first thing the prophet Elijah did was to rebuild the broken altar.
Na ndio kwamba hiyo itimie, vile niliwaelezea Jumapili iliyopita, kitu cha kwanza kabisa ambacho Nabii Eliya alifanya ni kujenga tena ama kurekebisha madhabahu ya Bwana yaliyovunjika.
Beloved congregation who are attending this worship service today, during the past week, have you rebuilt your broken altar like the prophet Elijah? Or did you hear the message, then you must rebuild the broken altar, but without obeying, have come here this time and to this place, still with the same broken altar, the same as before?
Basi waumini wapendwa ambao mnahudhuria ibada hii siku ya leo, Jumapili iliyopita niliwaelezea, na sasa nauliza, kweli mulijenga tena na kurekebisha madhabahu yaliyobomolewa kama vile Nabii Eliya? Ama mulisikia ujumbe ule Jumapili iliyopita na hamkujenga tena madhabahu yaliyobomolewa, mumerudi nayo ikiwa bado imebomolewa pasipo kutii, na umekuja hapa na katika sehemu hii bado umebeba tu madhabahu yale yaliyobomolewa ambayo ulikuja nayo Jumapili iliyopita?
I believe then you have all rebuilt the broken altar.
Nataka niamini kila mmoja amerekebisha madhabahu yaliyobomolewa.
Last Sunday, I told you that to end the long drought and curse that had come upon Israel and to bring down the showers of blessing, the first thing the prophet Elijah did was to rebuild the broken altar.
Basi kuwakumbusha tena, Jumapili iliyopita niliwaambia ndio kwamba Nabii Eliya amalize ukame wa miaka 3.5 na laana ambayo ilishukia taifa la Israeli na alete mvua wa baraka. Kitu cha kwanza alifanya ni kujenga tena na kurekebisha madhabahu iliyovunjika.
I will say continually from the last one,
Sasa hiyo ilikuwa ya kwanza, nitaendeleza hapo.
the secondary. And then what was the second thing Elijah did in order to end the drought and curse and to bring down the showers of blessing?
Ya pili. Sasa ni nini la pili ambalo Eliya alifanya ndio kwamba amalize ukame na laana na ashushe mvua wa baraka?
It was that he seized the false prophets of Baal, brought them down to the brook Kishon, and killed them all without leaving a single one.
Kitu cha pili alichofanya ni kukamata manabii wote wa uongo wa Baali, akawaleta kwenye kijito cha Kishoni na pale akawaua wote bila kubakisha hata mmoja.
Verse 40 says, Then Elijah commanded them, seize the prophets of Baal, don't let anyone get away. They seized them, and Elijah had them brought down to the Kishon Valley and slaughtered there.
Mstari wa 40 andiko la leo linasema, Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, msimwache hata mmoja atoroke. Wakawakamata na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko.
When Elijah prayed, the fire of God came down suddenly, consuming the sacrifice on the altar, the wood, the stones, the dust, and even licking up the water in the trench. When the people saw this sight, they were astonished, fell on their faces and said, The Lord, He is the true God. The Lord, He is the true God.
Wakati Eliya aliomba, Moto wa Mungu ulishuka kwa ghafla kutoka juu ukateketeza dhabihu iliyokuwa juu ya madhabahu na kuni na mawe na mavumbi, na hata ukayaramba maji yote yaliyokuwa kwenye mfereji. Watu walipoona tukio hili wakastaajabishwa na wakaanguka chini kifudifudi, na ndipo wakakiri wakisema, Bwana ndiye Mungu wa kweli, Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Having thus won the spiritual battle, Elijah, filled with the Holy Spirit, cried out, "Seize the prophets of Baal, let not one of them escape." Then the people rose up and captured all 450 of them as they fled in every direction.
Ni baada tu ya tukio hilo, baada ya kupata ushindi huu wa kiroho, ndipo Eliya kwa ujazo wa Roho Mtakatifu akapaza sauti akisema, muwakamate manabii wote wa Baali na hata mmoja asitoroke. Na watu wakainuka wakaanza kukamata wale manabii wa uongo, na wale manabii wa uongo wakaanza kukimbia.
The brook Kishon, where Elijah killed the prophets of Baal, as recorded in the text, was more of a brook than a river, a small stream. Yet Elijah brought the 450 false prophets there and drew his sword to kill them.
Kijito cha Kishoni ambapo Eliya aliua hawa manabii wa Baali, vile tu imeandika kwenye andiko la leo ikisema kijito ni kijito, si mto, ni mto kadogo kabisa. Lakini bado tazama, Eliya alichukua manabii hawa 450 akawapeleka pale, akachomoa upanga wake na akawaua.
Even killing one person is no easy matter, but to slay not 100 or 200, but 450 people in one place is a truly a dreadful, chilling thing, something one does not even want to imagine.
Na kama vile ujuavyo, kuua hata mtu mmoja pekee si kitu rahisi, lakini sasa huyu haui watu 100 ama 200, anaua watu 450 na anawaua kwa sehemu moja, si hapa na pale, kwa sehemu moja. Hakika ni jambo la kutisha na la kutia hofu sana, jambo ambalo hata mtu hawezi tafakari kufanya.
So then, why did the prophet Elijah carry out such a terrifying deed?
Sasa swali ni, kwa nini nabii Eliya akatekeleza tendo kama hili la kutisha hivi?
It was to drive out idolatry, to remove evil, to fully restore the faith in God, and to set straight the faith of people of Israel.
Kusudi kubwa ilikuwa ni kufukuza kuabudu sanamu katika taifa la Israel na kuondoa uovu wote na kurejesha kikamilifu imani ielekee Mungu na kurekebisha imani ya watu wa taifa la Israeli.
Then we now read the Bible verse together. 2 Corinthians chapter 6, verse 14 to 16.
Tunasoma Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 16.
Do not be yoked together with unbelievers.
For righteousness and wickedness have in common?
what do
Or what fellowship can light have with darkness?
What harmony is there between Christ and Belial? Or what does a believer have in common with an unbeliever? What agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living
God. Amen.
Amen. As this word says, righteousness and lawlessness, light and darkness, Christ and Belial, the temple of God and idols cannot be together. Therefore, Elijah killed all 450 wicked false prophets.
Kama vile neno hilo limesema, haki na uasi, ama nuru na giza, ama Kristo na Beliari, Ama hekalu la Mungu na masanamu hayawezi enda pamoja. Kwa hivyo ndio maana Eliya ilibidi auwe manabii wote 150 ambao walikuwa wa uongo na waovu.
The prophet Elijah, in order to resolve the problem of drought, found the solution step by step. The first, as we learned last time, was rebuilding the broken altar. The second step was to show to the whole world that the Lord is the true God. By receiving fire from heaven, he won the spiritual confrontation, and the people came to believe that God is indeed the true God.
Nabii Eliya alikusudia kutatua shida ya ukame, na ndio maana akatafuta suluhisho hatua kwa hatua. Basi hatua ya kwanza ni alisoma ya kwamba ndio kwamba tatue hii shida, kitu cha kwanza ni kurekebisha na kujenga tena madhabahu iliyovunjika. Na kisha hatua ya pili ilikuwa ni kuonyesha ulimwengu mzima Bwana ndiye Mungu wa kweli. Na ndio maana ilibidi apokee moto kutoka juu mbinguni na ashinde mapambano yale ya kiroho, ndio watu wote waone na wafike kujua na kuamini ya kwamba Mungu hakika ndiye Mungu wa kweli wa kipekee.
However, the descent of God's fire alone did not resolve the problem of the drought. There were still two more steps remaining. What were they?
Hata hivyo, kushuka kwa moto wa Mungu haukutosha kusuluhisha shida ya ukame. Kulibaki hatua zingine mbili zaidi. Gani hizo?
The first was to eliminate the false prophets, and the last was to pray until the rain came. Only then could they receive the answer of heavy rain pouring down, resolving the curse of the drought.
Ya kwanza iliyobakia ni lazima afagie na aondoe kabisa manabii wote wa uongo, na kisha ya mwisho ambayo ilikuwa imebakia sasa ni aombe hadi mvua inyeshe. Pale tu ndipo watapokea majibu ya mvua kubwa kumwagika na watasuluhisha laana ya ukame.
In our life of faith, the same process must also be applied. Just as Elijah received the fire of God, we too must rebuild the broken altar of worship, the broken altar of faith, the broken altar of tithes and offerings, the broken altar of what? The broken altar of prayer, and pray to be filled abundantly with the fire of Holy Spirit.
Basi katika maisha yetu ya imani, hatua zile zile zinaweza tumika. Hatua zile tatu nimetaja ni kusema kama vile Eliya alivyopokea moto wa Mungu kutoka juu mbinguni, na sisi pia imetulazimu cha kwanza turekebishe madhabahu iliyovunjika, madhabahu ya ibada, madhabahu ya imani, madhabahu ya fungu la kumi na sadaka zingine, madhabahu ya neno la Mungu, madhabahu yaliyovunjika ya maombi. Yaani ni kumaanisha tuombe kwa bidii sana, tujazwe na tupokee moto wa Roho Mtakatifu.
Then our hearts will burn, faith will be stirred, and we will come to believe firmly that God alone is the true God and that the Lord alone is our Savior.
Ndipo mioyo yetu itawaka moto, imani yetu itachochewa na kuamushwa, na pale tu ndipo tutafika kuwa na imani thabiti ya kwamba huyu Mungu mmoja ndio Mungu wa kipekee, Mungu wa kweli, na Bwana wetu Yesu ndiye mkombozi wa kipekee.
Toward me, the faith, the blue toward me, toward me. Yet this is not all. The next step, just as Elijah, the prophet, killed and destroyed the false prophets of Baal, is that within our hearts and in our daily lives, we must discover and cast out the sinful nature, evil tendencies, and falsehood that play the role of false prophets, and we must get rid of them completely.
Lakini bado hayo yote hayatoshi. Inayofuata ni kama vile Eliya, nabii Eliya aliua na akaangamiza manabii wote wa uongo wa Baali, vile vile na ndani ya mioyo ya kila mmoja na katika maisha yetu ya kila siku, na sisi pia imebidi tuharibu, tubomoe na tuue asili zote za dhambi, tabia zote za mazoea ya uovu, uongo wote ambao uko ndani yetu ambao ni kama manabii wa uongo wa Baali, imebidi tuwaue na tuwatoroshe kabisa katika mioyo yetu.
When fruit trees are planted in a field, if there are many weeds, stones, and the soil is poor, then even though the tree is planted, it cannot grow well and does not bear much fruit.
Wakati tunapanda miti ya matunda ndani ya shamba, kunakuwa na magugu ambayo yanamea, magugu mengi ama mawe, ama upate udongo ni udongo ambao si mzuri, udongo duni kabisa. Hata kama umepanda mti pale, mti ule hauwezi kukua vizuri na hautazaa matunda mengi ya kutosha.
Even if the soil is replaced, the stones are cleared away, and the weeds are pulled out, the tree may seem to grow for a while, but then its leaves wither and it begins to die again. Upon closer look, though the woods had been pulled, they had not been completely uprooted, so the roots of the weeds remained in the soil. Thus, even though the soil was changed, water was given, and fertilizer was applied, it was of no use.
Hata kama udongo kama ule mbaya utabadilishwa na mawe yaondolewe pale na magugu yang'olewe, bado utapata mti ule haukui vizuri kwa muda fulani, na unapata majani yake, matawi yameanza kunyauka na mti ule unaanza kukufa tena. Na kisha ukachunguza kwa undani zaidi, utapata ya kwamba hata kama magugu yalikuwa yameng'olewa, lakini kuna mizizi ya magugu bado ilikuwa imebakia, haikung'olewa kabisa kabisa, na ndio maana ilibaki ndani ya udongo na ikaanza kukua tena. Na kwa hivyo hata kama ulibadilisha udongo, hata kama ulinyunyiza maji, hata kama uliongeza mbolea, yote ile inakuwa ni bure kabisa.
Let us consider the case of someone with a stomach disease. When going to the hospital, doctors may diagnose and prescribe treatment. They may give digestive medicine, antibiotics, and painkillers to cease the pain. But this alone will not bring full healing.
Hebu chukua mfano wa mtu ambaye akona shida ya tumbo ama ugonjwa wa tumbo. Unapoenda hospitalini, madaktari wanaweza kukuchunguza na wagundue ugonjwa na kisha wakuagize matibabu fulani, madawa fulani, na wanaweza kukupea dawa za usagaji wa chakula ikusaidie kumeng'enya chakula, ama dawa za kuua bakteria, antibiotics, ama dawa za kupunguza maumivu, mapainkiller. Lakini hata wakifanya hiyo yote, hiyo pekee haitaleta uponyaji mkamilifu.
One must correct lifestyle habits such as eating late at night before bed, and one must avoid stimulating foods that are harmful to the stomach, carefully managing diet. Yet even that is not enough. It may seem better for a while, but it can relapse again.
Basi pendekezo la daktari, madawa nini nini haitoshi, inabidi zaidi ya hiyo na we pia urekebishe mtindo wako mbaya wa maisha, kama vile kuzoea kula chakula usiku kabisa na ukimaliza kula mara moja ni kulala, ama kuwa na mazoea ya kukula chakula ovyo ovyo, hata vyakula vya kuchochea tumbo na kusumbua tumbo, kuharibu tumbo, ama kutokuwa makini na ratiba yako ya kukula chakula kila wakati. Na hata ukafanya hiyo yote bado haitoshi, itakusaidia kwa muda tu, lakini bado utajipata umerudia tena pale pale kwa ile shida ya tumbo.
The ultimate root cause must be found and removed. What Is the ultimate root cause of disease.
Ambacho namaanisha ni chanzo kikuu, yani muzizi wenyewe wa mwisho, muzizi wa mwisho wa kusababisha shida hii lazima uipate na uiondoe. Sasa swali ni mzizi huo ni gani?
It is our sin, and behind it is the evil enemy, Satan the devil. Unless we repent of sin and cast out the enemy, Satan the devil, it will surely relapse one day.
Mzizi wa mwisho kabisa ni dhambi zetu, na nyuma ya hizo dhambi kunaye adui Ibilisi na Shetani. Kama hatutatubu dhambi zetu na hatutamfukuza huyo adui Ibilisi na Shetani, basi ile shida itazidi kurudia rudia tena na tena.
John chapter 5 verse 14 says, later Jesus found him at the temple and said to him, see, you are well again. Stop sinning, or something worse may happen to you.
Yohana 5:14 inasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
James chapter 5 verse 16. Therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective.
Yakobo 5:16, basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Maombi ya mwenye haki yana nguvu nyingi, yanafaa sana na hutenda mengi.
The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life that still remain in our hearts and in our daily lives are the equivalent of the false prophets of Baal, whom Elijah led to the persecution and killed. Likewise, the sins and the devil and Satan, the enemy, who is the root cause of disease, correspond to the 450 false prophets of Baal.
Ndani ya mioyo yetu, kama tuko na tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha bado imebaki ndani yetu katika maisha yetu, basi ni kama kusema tuko na manabii wa uongo wa Baali 450 wamebaki ndani yetu, wale ambao Eliya aliwaua kwenye kijito cha Kishoni. Na vile vile pia ni kusema dhambi zetu pamoja na yule ibilisi na adui shetani ambaye ndio chanzo kikuu na mzizi wa mwisho wa magonjwa, tunaweza wafananisha na wale manabii wa uongo 150 wa Baali.
Therefore, just as the prophet Elijah killed the 450 false prophets of Baal, we too must kill the falsehood of the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life in our hearts and daily lives. And we must remove the sins and evil emotions sown by the enemy, Satan the devil.
Kwa hivyo kama vile nabii Eliya aliua manabii wote 150 waongo wa Baali, na sisi pia hawa manabii wa uongo ambao ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha wako ndani ya mioyo yetu na maisha yetu, imetupasa tuwaue pamoja na dhambi zote na nia za uovu ambazo zimepandwa na adui ibilisi na shetani, lazima tuwaue. Hao ni manabii wa uongo.
How about write down in a notebook the sinful natures, falsehoods, unreasonable evils, and shameful sins that you must kill and remove.
Nataka nipendekeze kama utachukua kitabu chako na uandike asili zote za dhambi, uongo wote, maovu yote yasiyohitajika na dhambi zote za aibu ambazo unafaa kuua na kuondoa ndani yako.
As I said, the 450 false prophets of Elijah killed are these lusts of the flesh, lusts of the eyes, and the pride of life. So write down in your notebooks these sinful natures and the falsehoods, then you must throw away and kill, whether in your heart or in your daily life.
Namaanisha hivi, vile nimesema wale manabii wa uongo 150 Eliya aliwaua, Hao ndio tunao leo hii, kwa mfano wa tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha. Sasa ndio namaanisha nikisema utafute kitabu na uandike asili zote za dhambi ndani yako, uongo wote ndani yako, yani wale manabii wa uongo wote ndani yako ambao unafaa kuwaua na uwatupilie mbali, iwe ni katika moyo wako ama katika maisha yako, shughuli zote, tafuta kitabu na uwaandike wote.
Write the falsehoods and sinful natures then you personally have and must discard in red ink. And also write the sins that evil were widespread in our society. Since it is too difficult to write all 450, just write 100. But among those 100, the more items you write in red, the ones that you personally have and must remove and kill, the higher your score will be. So discover many things you must cast away and write them in your notebook.
Kama hujatambua ni mashindano nimetangaza, nasema hivi: tafuta maovu ndani yako, asili za dhambi zote na dhambi zote zile, iwe ni zako ama zile unapatana nazo katika jamii wakati unaishi, ziandike chini zote. Na kama ni zako za moyo wako, andika kwa kalamu nyekundu. Na kwa sababu tayari uko na manabii wa uongo 450, ni vigumu kuandika wote. Ndio maana napendekeza andika 100 peke yake. Na kati ya wale 100 nimesema nyekundu wawe ni wako, si wale wa jamii, wako ambao unafaa kuondoa na kuua. Na jinsi utaandika mingi ndivyo alama yako nayo pia itapanda juu, na ile itakusaidia utambue na uondoe ndani ya moyo wako.
I've noticed that our congregation does not seem to practice circumcision of heart well. So I am suggesting this event. I will give this phone as a prize to the first place winner.
Na nasema hivyo juu nimetambua, nimeona washirika wetu hamumakiniki na utakaso wa moyo, mmelegea sana. Ndio maana napendekeza mashindano haya, na atakayekuwa wa kwanza mshindi atapewa simu hii.
I even brought a new phone case. Now I covered with a new phone case.
Na hata nimenunua cover mpya ya simu na nikaweka hapo ndani,
Only one. But
na ni moja tu.
and when I asked Pastor Victor, he said, this is a good phone. I don't need to keep two phones. It's okay for me, only one. Then another one is, I want to give as a reward. So I will give this as a prize to the one who obeys well and practices the circumcision of the heart.
Wakati niliuliza mchungaji Victor akaniambia hiyo ni simu kali kabisa, simu ya juu sana, na mimi nikaona sihitaji kuweka simu mbili, nahitaji moja pekee. Sasa hii nayo nitaweka, lakini nitawekea mshindi wa shindano hili, yule ambaye atatakasa moyo wake vizuri bila aibu, ataandika maovu yote ndani yake chini kwa kitabu na alete tuone, huyo nitampa simu hii.
The deadline for submitting the 100 sinful natures in your heart is the second Sunday of next month, October 12th. By that day, bring your notebook to the church and submit them to the pastor's office. Anyone who submits late will be disqualified. Why? Because lateness itself is a sinful nature, and the falsehood then must be cast away. Since this event is about discarding falsehood, if you are late, it makes no sense, right? Si ndio?
Si ndio? Sasa deadline, mwisho wa kuleta vitabu vyenu ukiwa umeandika maovu yako kwa rangi nyekundu 100 yote bila aibu, ni Jumapili ya pili ya Oktoba. Nikisema vizuri ni Oktoba tarehe 12. Kwa hivyo ukitaka simu, ng'ang'ana na dhambi zako. Na hiyo siku leta kitabu chako kanisani kwa ofisi ya wachungaji, upeleke pale. Na yeyote ambaye atachelewa kuleta, apitishe hiyo siku, tayari Wewe ushaanguka. Kwa sababu gani? Hiyo kuchelewa peke yake yenyewe tu ni dhambi na ni uongo tayari ambayo unafaa uondoe. So ukiandika zingine na umesahau hiyo kuchelewa, hapo unatudanganya. Juu hiyo unafaa uondoe. So kuchelewa inamaanisha hauna maana, hauna maana kabisa.
But the prize is not the main point. The purpose is that just as Elijah killed all the false prophets of Baal, you will kill the falsehood in your heart and cast away the sins and evils in your daily life that God hates, so that you may receive blessings. The prize is the only to give you motivation to do well. So even if you do not receive the prize, please all participate in this event.
Lakini lengo kubwa sana hapa si zawadi, si simu kali, hapana. Lengo kubwa ni vile tu Eliya aliua manabii wa uongo wa Baali, na we pia lengo kubwa katika mashindano haya ni uweze kuua uongo wote ndani ya moyo wako, dhambi zote na maovu yote katika maisha yako ambayo Mungu anachukia, uweze kuyaua yote. Ndio kwamba baada ya pale na we upokee baraka tele kubwa hata zaidi ya simu. Zawadi hapa ni ile tu ya kuwatia tu moyo, kuwasukuma tu. Kwa hivyo hata kama zawadi ni moja na si kila mmoja atapata, lakini naomba kila mmoja hapa ahusike katika mashindano haya.
There is a book titled An Unshakable Attitude Toward Life. The main point of this book is that human beings must change. It strongly emphasizes the importance of a transformation. In short, if you want to live a better life, you must break your present self and be transformed.
Kuna kitabu ambacho kinaitwa Nia na Msimamo Thabiti na Usiotingizika Kuelekea Maisha, na somo kubwa sana ama lengo kubwa sana la kitabu hiki ni kutaka kuonyesha ya kwamba binadamu wanafaa na ni lazima wabadilike. Inasisitiza kabisa umuhimu wa kubadilika. Kwa ufupi inasema kama unataka maisha bora zaidi, basi lazima uvunje na ubomoe utu wako wa sasa na ubadilike.
If I change, everything changes. And if I want to change, I must break myself without being broken. There can be no transformation.
Ni kumaanisha kama nitabadilika, kila kitu kitabadilika. Na kama nataka kubadilika, basi lazima nijivunje, nijibomoe, kwa sababu pasipo kujibomoa na kuvunjika hakuna mabadiliko.
If I change in my family, then my family will change. If I change in my home cell, then my home cell will change. If I change in my mission group, then my mission group will change. If I want my church to change, then I must change. Every change begins with me as the starting point.
Ni kusema kama mimi ndani ya familia yetu mimi nitabadilika, basi familia yangu itabadilika. Ndani ya eneo langu, home cell yangu, kama mimi nitabadilika, ndipo home cell yetu itabadilika. Kikundi chochote ndani ya kanisa, kama mimi nitabadilika, basi kikundi chetu kitabadilika. Na kama nataka kanisa letu libadilike, basi lazima na mimi kwanza nibadilike. Kumaanisha kila mabadiliko lazima ianze na mimi kama mwanzo.
In this book, there is a section that emphasizes the necessity of change using the word shift. The word shift means to move, to change position. Shift refers to the attitude of transforming oneself into a better person.
Na kwenye kitabu kile kuna sehemu ambayo inasisitiza sana haja ya mabadiliko na inatumia neno shift, Kiingereza, Swahili ni hamisha. Na neno hili hamisha inamaanisha songesha na ubadilishe nafasi yake. Kwa hivyo neno hamisha hapa inarejelea ile tabia ya kujibadilisha uwe mtu bora zaidi ya jinsi ulivyo leo.
From birth, human beings experience shift. For example, When a baby is born, the very first thing done is to cut the umbilical cord. Why is this so? Because while in the mother's womb, the baby received all nutrition through the umbilical cord, and even its breathing was supplied through the placenta from the oxygen in the mother's blood. But the moment the baby is born, it no longer lives inside the mother's womb, but comes out into the world. And thus life begins with the cutting of the umbilical cord.
Kuanzia kuzaliwa, binadamu wote hushuhudia uhamisho aina hii ya kubadilika. Kwa mfano, wakati mtoto mchanga amezaliwa, kitu cha kwanza ambacho lazima kifanywe ni kukata kamba ya kitovu, umbilical cord. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati mtoto alikuwa tumboni mwa mama, yule mtoto kupitia kamba hii ya kitovu alikuwa anapokea vyakula vyote, na hata kupumua kwake, hewa ya kupumua alikuwa anaipata kupitia konde la uzazi, placenta, na pale kupitia oxygen ambayo inatoka kwa damu ya mamake. Lakini punde tu mtoto ameshazaliwa, kamwe haishi tena ndani ya tumbo la mama, amehamishwa, ametoka nje kwa dunia ingine mpya. Kwa hivyo pale tunaweza sema uzima wake, maisha yake yanaanza pale ambapo tunakata kamba ya kitovu.
Cutting the umbilical cord in order to live in a new world gives a spiritual lesson. Just as every human being must cut the umbilical cord when being born from the mother's womb into this world, so also, having lived according to the ways of the world, when we accepted Jesus Christ as Savior and are born again into the world of faith, we must once again cut off the spiritual umbilical cord.
Ile kukata kamba ya kitovu ndio kwamba mtoto aanze maisha mapya kwenye ulimwengu mpya. Inatupa funzo fulani la kiroho. Ni kusema kama vile tu kila binadamu lazima kamba ya kitovu ikatwe anapozaliwa na atoke tumboni mwa mama aingie duniani, na vile vile na sisi mwanzoni tuliishi maisha duniani kwa namna ya dunia, lakini wakati tulipokea Yesu Kristo kama Mwokozi, tukazaliwa upya katika ulimwengu mpya wa imani, basi na sisi pia imetupasa tukate kamba ya kitovu ya kiroho.
This is why Elijah told the Israelites to kill all 450 false prophets. For a long time, the people of Israel had lived under the teachings and influence of the false prophets, committing sin. But in order to live anew under the influence of the true God who answered by fire, they had to cut off the sinful umbilical cord of the false prophets.
Na hiyo ndio maana Eliya aliambia Waisraeli wote waue manabii wa uongo 150, kwa sababu kwa muda mrefu watu wa Israeli waliishi katika mafundisho na ushawishi wa hawa manabii wa uongo na wakawafanya watende dhambi. Lakini ndio kwamba sasa waanze maisha mapya katika ushawishi wa Mungu wa kweli anayejibu kwa moto. Nao pia iliwabidi wakate kamba za kitovu za kiroho ambayo iliwashikanisha na hawa manabii wa uongo.
You too, like the prophet Elijah, must kill the 450 false prophets within your heart, the sinful nature and the false food in your daily life, and bring about a turning point in your life.
Nawe pia leo hii kama vile nabii Eliya, imekubidi uue manabii wa uongo 150 ambao wako ndani ya moyo wako. Na maanisha asili zote za dhambi na uongo wote wa siku zote za maisha yako lazima uwaue wote. Pale tu ndipo utaleta mwanzo mpya na mabadiliko mapya katika maisha yako.
Do not be a person who is thrown into the structure of this vain world, swayed by false ideologies of the world, but rather let there be a transformation in your life, living as a life of faith and looks only to God, depends on Him, and lives by what He supplies.
Basi usiwe mtu anayetupwa ndani ya miundo ya dunia hii ya ubatili, ukibebeshwa na kuyumbishwa na itikadi za uongo za dunia hii. Badala yake, acha kuwe na mabadiliko mapya katika maisha yako. Uishi maisha ya imani, ya kumtazamia Mungu peke yake, kumtegemea Mungu peke yake, na uishi kutokana na kile ambacho Mungu atakupa.
Therefore, just as Elijah discerned that the root cause of Israel's 3.5-year drought and curse was the false prophets of Baal, and he cut off that root cause, so also may you cut off and kill the sinful nature, evil tendencies, and the falsehood in your heart and in your daily life that act like false prophets, and may the drought of your weary life end, and instead may showers of blessing pour down upon you like a flood.
Kwa hivyo kama vile Eliya alitambua ya kwamba mzizi wa mwisho kabisa ambao ulisababisha ukame wa taifa la Israel miaka 3.5 na ikaleta laana, alitambua mzizi wa mwisho ni hawa manabii wa uongo wa Baali, na ndio maana akawakata, akakata kabisa na kuwaua. Vile vile naomba na we leo hii ukate na uue asili zote za dhambi. Kata na uue tabia zote za mazoea ya uovu. Kata na uue uongo wote ndani ya moyo wako na siku zote za maisha ambayo ni kama manabii wa uongo wa Baali. Na ukafanya vile, natumai ya kwamba utashuhudia ukame wa kuchosha katika maisha yako itafika mwisho, na badala yake utanyeshewa mvua mkubwa wa baraka kama gharika.